Hapana. Unajua kitangu zamani sikuwa naamini kuna kifo. Sasa venye Raila amekufa hivi, nao nimeamini kuna kitu inaitwa kifo. Yaani Raila was just alishapona. So he was just walking. Anafanya zoezi zake venye anafanyanga mazoezi zoezi. Watu wameshaongea, wengine wanasema sijui alidungwa sindano 2 years ago. Wengine wanasema amewekewa sumu. Wengine wanaongea, watu wanaongea, kila mtu ako na thought yake, lakini kila dunia kifo yako imeshapangwa. Kila mtu amepangiwa kifo yake. Hata ukiwa mjanja kiasi gani utakufa. There's a day you will die. Nikia chini niangalie venye Raila ameacha mali. Hiyo itabidi tupigie. Let's connect with God. Kama tupigie Mungu simu. Kuna kifo zingine hatuwezi kubali mtu akufe hivyo. Ngoja tuwapigie. Kwani iko nini? Halo. Mungu Jehova Jire. Mungu rudho muda kapanda malo. Mungu. Yes, yes, yes. Jehova. Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Wewe ndio tunakuabudu. Wewe ndio tunakuabudu na wewe ndio ulituumba. Ni mimi mtoto yako. Mungu, wewe ndio unapanga kila mtu na kifo yake. Yes, nimekubali Mungu. Jehova, hiyo nimekubali. Ruoth muda akapanda polo malo, nimekubali. Wewe ndio unapea kila mtu siku yake ya kukufa, siku yake ya kuzaliwa, siku yake ya kukua tajiri na siku yake ya kukua pua. Mungu, hiyo nimekubali. Lakini Mungu, yawa Mungu. Mungu pale nao hujafanya poa bwana Mungu. Siku yake ilifika. Kwani amekufa aje? Mioyo imefika mbinguni. Moyo yake ilikuwa aje? Haja, bado inapumua. Unamaanisha Raila bado anapumua au amekufa? Ya, kuna vitu nataka kukuuliza, vitu za maana Na usikubali isifanyike Mungu. Mungu wewe ni Mungu wetu sisi sote. Na tunakuaminia Mungu. Mungu, mimi kulingana na mimi niko na uchungu sana. Siwezi kosa kulia. Ati niache kulia? Niache kulia. Mimi siwezi kosa kulia. Kwa sababu hata leo nilikuwa naendesha gari, nimechanganyikiwa kwa barabara hadi nikakimbia upande ambayo sio yangu. Barabara ya Kenya. Sasa kwani imekuwaje? Amekufa aje? Or he was receiving some medication in India. In the morning saa 3. Ilikuwa saa 2. Saa 2 alikuwa anatembea. Alikuwa anatembea morning. He was just walking. Then akacollapse chubulu. Sasa baada ya kupelekwa ndio amekosa ufahamu. Niko na huzuni sana. Uko na Obel hapo? Mpe Obel simu, Obel. Before mpe, Mungu linde sisi, linda sisi. Hii usichukue watu wakiwa old sana Mungu. Chukua hata akifika 200 and something years. Imagine sasa angekuwa AU, sasa angekufa huko AU. Na wewe ukiona umeona ameuliwa ama wewe ndio umemchukua? Ati alidungwa sindano. Mpe Obel simu, Obel. Mpe huyo satani simu. Hello devil. Unanisikia? Kwani imekuwa aje? Mbona unachukua Raila sahi? Ati wewe hujamchukua? Kama sio wewe ni nani? Ati alikuwa amezeeka. Sasa mtu kuzeeka kuna ruhusa ya kumchukua bila idhini yetu? You don't have that opportunity. Sawa sawa, hakuna shida. Tutapatana. Aya, mpe huyo Mariko. Mpe Mariko simu. Mariko, habari yako? Hiyo huzuni pia nyinyi mko nayo? Sisi tuko hapa Kenya. Nilikuwa nataka nikusalimie. Hebu pe John the Baptist simu. John, habari? Mimi niko na huzuni na sina mengi. Unataka tu tusikie sauti yako. Hebu mpe Zakayo. Zakayo, mambo? Oh, pia uko na huzuni. Aya, pe Ezekiel simu hapa. Ezekiel, una maana gani? Oh, iwe pia uko na huzuni. Ati si sana. Pe Mark, pe Mariko, pe nini? Matthew. Pe Matthew. Matthew namna gani? Ah, oh, sawa sawa, hakuna shida. Uko busy kidogo. Uko kwa simu nyingine. Pia Luke. Mpe Luke simu. Luke namna gani? Kichwa inakuuma. Okay, mpe Mark. Mark, vipi? Umeshindaje?
Kumbe pia kumekasirika. Mpe Ruth, mpe Ruth, Ruth. Oh, ametoka kidogo. Mpe Obadia, Obadia, Obadia yuko hapo, Obadia. Obadia naoga. Mpe Nicholas. Mpe Nebukadnezar hapo. Ametoka kidogo, mpe Job, Job. Job nambo. Uko na huzuni? Sasa mpe Isaya, mpe Isaya hapo ama Jakonia. Isaya ama Jakonia. Ah, usinipe numbers kwanza, nipe Exodus. Exodus mambo. Uko salama? Na Genesis yuko karibu? Ah, oh, wewe na Genesis mko mna mpe Deuteronomy. Deuteronomy ni wewe pia. Hey. Na Esther? Esther yuko? Legeza simu kwa Yesu Kristo. Habari Yesu. Yesu, tuko na huzuni hapa Kenya. Mzee ambaye alileta demokrasi hapa nchini Kenya ameaga dunia, na wengine wana celebrate, na sisi wananchi wa Kenya ndio tumeua Raila, kwa sababu before Raila akufe we were wishing him a nice death. Yesu, kama kuna mtu yoyote aliwish Raila death before kifo yake fike, asifike 50 years, asifike 50 years. Ah, sawa. Bye bye. Mungu, mpe Mungu, mpe Mungu. Jehova Jire, muda akapanda malo Ruth unokumba. Wabiro kendo wagoni chongwa piny, Jehova Jire. Tunakuhisi na tunakuamini. Wewe ndio uliumba mbingu na nchi. Sisi tunashukuru wewe ndio nizaa kila kitu duniani ni yako. Mimi siwezi bishana na wewe. Wewe ndio umefanya venye ulikuwa unataka na mimi siko hapo. Mungu, mimi nataka unilinde hadi nifike miaka 99 ama 98 ama 101. Be blessed. Be thank you very much. Na usiniache asi sasa unanilinda na sina pesa. Unilinde kama niko na pesa. Nilinde kama niko na pesa. Ukinilinda bila pesa nitakula nini? Si yeye nichukie mapema. Hiyo heri nichukie mapema kwa sababu huwezi sema utanilinda na hautanipea mali. Nilinde alafu nipee mali. Thank you. Yeah.